Nimewahi kuongea pia na watu ambao wako Uingereza. Niliongea na brother mmoja Timothy Conrad, yeye ni director alikuwa huku Tanzania ambaye anaishi Marekani sasa hivi, na akaniambia kuhusiana na issue ambayo hata Fid Q aliwahi kuisema kwenye wimbo Wabongo wa majuu hamna upendo, mnajigawa.
Wabongo wa majuu hamna upendo, mnajigawa. Sijui kama nimemnukuu vizuri Fid Q kwenye hiyo mstari wake.
Wabongo wa majuu hamna upendo, mnajigawa.
Experience yako ikoje?
Yeah, wa majuu kwa majuu au wa majuu na wabongo, yaani kwamba sisi
Unaukataa huo mstari? Wabongo wa majuu, yani mkiwa majuu kwa
hiyo imeisha hiyo. Huyo mwamba anaitwa huyo alichokisema ameongea pointi ya msingi, kwa sababu iko hivyo, yaani wabongo wengi huku hawapeani support.
Fid Q.
Light wabongo tungepeana support tangu kipindi hicho cha nyuma, I'm telling you, Tanzania ingekuwa imepepea bendera yake kwa ukubwa sana.
Unaiona ni kitu cha kijamii ama ni kitu cha kimazingira?
Ni kitu cha sisi wa Tanzania, ile kamati ya roho mbaya tulionayo toka Tanzania, tukija Marekani au Uingereza tunahama nayo, tuna obviously kamati ambayo tunakuwa nayo ile, tukihama vitu badilike, lakini watu wengi wakifika huku bado hawabadiliki.
Kamati ya roho mbaya.
Na hilo hilo tunalolalamikia Tanzania kwamba Watanzania hatupendani au msanii kwa msanii apendani na mwenzie. Sasa huku liko hivyo sana pia, yaani kwamba huyo Mtanzania na huyo Mtanzania, kwanza huyu amekuja juzi, huyu anakujaje kutoboa bila kabla ya sisi, huyu akausha kwanza, hawakupi hata michongo. Yaani mtoto akwambii kama ukifanya hivi ni makosa, anakwambia hiki unataka kufanya iko iko, yaani hiyo komaa. Alafu kishapuyanga anakwambia nilikuwa najua hiyo.
Kwa maana hiyo, kuna mtu mwingine uhitaji kufanya mambo makubwa sana kumsaidia mtu. Mwambie tu bwana, mimi ni mtu akuuliza bwana, uliendaje Marekani? Bwana, mimi naenda kwa njia ya wanafunzi, kuna scholarship fulani niliapply inaitwa hii hapa, link hiyo hapo bwana, mimi sijui zaidi lakini kaiangalia hiyo hapo, apply. Mtu kusema tu vile hata au bwana umefika Marekani, wewe umefika bwana, umefika hapa bwana, hakikisha kuna kitu kinaitwa credit card, usikumbuke kuchoma credit ya ovyo ovyo.
Yeah.
Hii ni mbinu ya kutumia usije ukaharibikiwa. Ukifika hapa, endesha gari umekunywa pombe, usifike kwanza kumpiga mwanamke au mtoto. Usifanye yaani kukwambia haichukui chochote kile pale, sio kumsaidia mtu hela. Kuna vitu vya kumsaidia. Lakini mtu
Taarifa, kumpa taarifa tu.
anasubiria uharibikiwe, kwamba nilijua tu atoboi.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.